Namida.
Kichaka hichi ambacho bila shaka ndicho uzio wa shule ya msingi ya Nderian, kaunti ya Bomet, kinadaiwa kugeuzwa kuwa choo kwa wanafunzi wa shule hii. Uvundo unaotoka karibu na shule hii umewakera wakazi ambao wanaishi mpaka na shule hii ya msingi. Kwa zaidi ya miaka 5, wanafunzi hawa wamelazimika kujistiri haja zote eneo hili. Wengi wa wanafunzi wanatoka mbali na hutembea miguu mitupu isiyo na viatu. Hali hiyo imefanya wengi kuanza kuvamiwa na funza miguuni.
Hatuna viatu na tunaweza tusababishwa na ugonjwa wa kipindupindu.
Hapa tena hakuna maji, hakuna maji ya kunywa, tunakunywa maji ya mtoni. Tena hiyo maji ni mbaya, tena iko na vidudu.
Wazazi wameingilia kati kwa kuwasilisha madhila hayo kwa wizara husika katika kaunti na serikali kuu. Aidha, wanalalamikia mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kile wanadai ni ubadhirifu wa fedha.
Na pesa tumetolewa, hiyo pesa ametumia vibaya, na mwalimu mkuu ya hii shule hiyo pesa aliharibu pamoja na chamani yake. Anaenda kutoa pesa kiolela na tujui hiyo pesa naenda pande gani. Na tunaomba serikali hii ya Uhuru atusaidie kama ako na uwezo, kwa sababu mheshimiwa yetu alikuwa amesema akipata mtu mwizi ataweka ndani. Mpaka wa leo tumeeleza hiyo mheshimiwa, tumepata mwizi na hajaweka ndani.
Wakazi wanataka hatua dharura kuchukuliwa kabla mkurupuko wa maradhi kutokea eneo hilo na kuathiri wanafunzi wa shule hii ya msingi. Diana Rose, QTV.